Hivi juzi nataka yani kuomba msamaha on behalf ya watu wa Mount Kenya. Tuliambiwa Rais Ruto asifike Mount Kenya na Rigathi Gachagua, lakini kwa ukweli, Mr. Speaker, cha muhimu ama chenye tunajua, President as a commander in chief, he is the head of the state. Na ile kitu nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya, hakuna haja ya kutoka katika serikali ambayo sisi tuliweka na tuliamka asubuhi na mapema. Vile Rigathi Gachagua sasa inakuja kutuambia he is misleading the people of Mount Kenya. The best solution ni kuambia Rigathi Gachagua hivi, you are impeached. Hakuna venye sahii unaweza saidia mtu wa Mount Kenya. Wewe ni mkabila ambaye hata unisikia unatengeneza chama yako ya watu wa Mount Kenya. Sisi we will not board kwa party ya Mount Kenya alone. Tunataka tuseme na boti ambayo itakuwa na Mkenya, ambayo itakuwa na representation ya nationality. We cannot be eliminated because of a certain region. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua hivi, wakati umekuwa deputy president, sisi hatukuwa na manufaa yako katika uongozi. Ni juzi tu ulienda ukaambia, ni jana tu ulienda ukaambia watu wa Meru ati Rais Ruto alienda pale Meru, alikuwa anakulia miraa juu ya gari, lakini ukweli usemwe, alienda akakulia miraa juu ya gari, na juzi ametuongezea bei yetu ya miraa. So hakuna haja ya kushinda ukiattack president ambaye anasaidia Mkenya, ambaye anasaidia mtu wa Mount Kenya. Wewe kwanza ambia watu, wakati ulikuwa deputy president uliletea watu wa Mount Kenya nini? Hii mambo ya kushinda ukiattack president, na mimi naambia watu wetu wa Mount Kenya, vijana, sisi tuliamka asubuhi na mapema tukaweka serikali ya UDA. Rigathi Gachagua wakati tulikuwa tunafanya mambo inaitwa rebranding ya UDA, alikuja na akasema UDA ni chama ambayo itaongoza for 100,000, 100 years. Alisema 100 years, the same Rigathi Gachagua. Ni nini inafanya ati yeye anatengeneza chama yake ya 129 MPs ambayo ni ya watu wa Mount Kenya? Kuambia president ambaye he is head of the state, unamwambia sio ikanyanga Mount Kenya. Bana, usiturudishe katika mambo ya violence ya 207. Sisi wa Kikuyu tunajua mambo ya violence vile tulifanyikiwa na 207. Sasa mimi nashangaa president ako na nguvu ya kusema Rigathi Gachagua asitoke hadi Wamunyoro. Ati president aseme Rigathi Gachagua atafungwe, na the same Rigathi Gachagua anatishia president. Mimi naambia President William Ruto hivi, contain this tribalist. Aongei on behalf ya Wakikuyu, aongei on behalf ya watu wa Mount Kenya. Contain this idiot. Anataka kuturudisha mahali tulikuwa, na sisi huko tuliondoka kitambo sana. So namalizia nikisema hivi, on behalf of watu wa Mount Kenya, on behalf of youth wa Mount Kenya, naomba president msamaha. Namwambia Mount Kenya, you are welcome. You are the head of state. Sisi tulikuchagua na huyo jamaa akaimpeachiwa. Welcome Mount Kenya, Mr. President. Asante sana.
Haya, Nuru anaongea wa mwisho dakika 3, alafu tunafunga bunge. Wakifanya.